Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Philip Mpango amekutana na kufanya mazungumzo na shirikisho la wafanyabiashara wa Ufaransa, MEDEF Paris nchini Ufaransa. Dr. Mpango alitumia fursa ya mkutano huo kuzikaribisha kampuni za Ufaransa kuja kuwekeza nchini Tanzania, hususan katika sekta za kipaumbele kwa serikali ya awamu ya sita, ikiwemo ujenzi wa miundombinu, kilimo, elimu, afya na utalii. Dr. Mpango aliwahakikishia wafanyabiashara hao kuwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inachukua hatua mbalimbali kuboresha mazingira ya uwekezaji na ushirikishwaji wa sekta binafsi katika uchumi wa Tanzania, na hivyo uwekezaji wao utakuwa katika mikono salama. Hata hivyo, Dr. Philip Mpango aliwafahamisha wafanyabiashara hao baadhi ya jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali ili kuvutia wawekezaji, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu ya kisasa kama reli ya mwendokasi Standard Gauge Railway, mradi wa umeme wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115, miradi ya maji na uboreshaji wa miundombinu ya barabara na usafiri wa anga. Kwa upande wao, kampuni hizo zilionyesha kuridhishwa na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali katika kuboresha mazingira ya uwekezaji na kuahidi ushirikiano wa karibu katika utekelezaji wa miradi ya kipaumbele. Aidha, kama ishara ya kuunga mkono jitihada hizo, kampuni hizo zilifahamishwa kuwa zinatarajia kufanya ujumbe ziara nchini Tanzania kabla ya mwisho wa mwaka 2021 ili kuangalia fursa za uwekezaji. Baadhi ya kampuni kubwa za Ufaransa zilizoshiriki mazungumzo hayo ni pamoja na Total Energies na Airbus ambazo tayari zimefanya uwekezaji mkubwa nchini katika maeneo mbalimbali.